Na unapata maelezo mazuri kabisa kutoka kwa mwanaharakati mzalendo. Kama nilivyokuwa nimeambiwa mwanzoni, wageni wetu kwa leo ni wawili. Yuko mwanaharakati mzalendo Mzee Renatus Mkinga, umemsikia, lakini ameingia Bwana David Kafulila. Karibu bwana. Ya, huyu ni David Kafulila ambaye alikuwa ni mbunge wa Kigoma Kusini katika bunge lililopita, lakini hakurudi tena bungeni. Nadhani atatueleza pamoja na mambo mengine atatuambia, lakini sababu kubwa ya kumwalika Bwana David Kafulila ni ubatizo alioupata hivi majuzi kutoka tumbili mpaka kuwa mzalendo wa kupigiwa mfano. Sasa kwa kuwa TBC ni sauti ya taifa na kauli ile imetolewa na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mzalendo nambari moja na ambaye tunajifunza kwake au tunaiga uzalendo kwake, tukaona kwamba Bwana David Kafulila aje atupe ya moyoni kwamba sakata lile lilikuwaje, lakini pia amepokea vipi tamko la kiongozi wa nchi kwamba yeye sio tumbili, tumbili ni wale waliochukua pesa kwenye magunia. Bwana Kafulila, karibu kwenye kipindi, lakini hebu tuambie mwanzoni ilikuwaje ukapata taarifa za kashfa ya escrow na mara baada ya kuzipata ulizifanyia nini?
Ya kwanza niseme kwamba nashukuru kushiriki katika kipindi hiki kwa maana ya kuzungumza na Watanzania kuhusiana na jambo hili ambalo ni muhimu sana. Sakata hili au skendo hii ya ufisadi wa IPTL escrow account ni sehemu ndogo ya ufisadi mwingi ambao umefanyika katika mkataba wa IPTL tangu ulivyosainiwa mwaka 95. Lakini kwa sababu pengine hoja yenyewe inahusu sakata hili moja la escrow, niseme tu kwamba sakata hili ilikuwa mwaka 2014 na binafsi ninakumbuka kwamba lilianzishwa kwenye gazeti la Citizen. Wakati ule palikuwa na mhariri mmoja anaitwa Richard Mgamba. Walianza kuchapa taarifa zile ambazo walikuwa wamezipata, nadhani ilikuwa ni Novemba 2013. Kwa mwanzoni mwa 2014 wakaanza kuzichapa, na mimi nilianza kufahamu kutokea pale na nikaanza kuchukua hatua kutokea pale. Kwa hiyo kimsingi chanzo kabisa cha taarifa za sakata hili ilikuwa ni chombo cha habari, gazeti la Citizen. Katika uandishi wa habari za uchunguzi waliweza kuonyesha jambo lile. Wakati ule kuwepo Mgamba na mtu mmoja aitwa Mkinga, sio Mkinga ndugu yangu huyu, pengine ndugu yake mwingine, yeye yuko kwenye habari huko. Walikuwa wakichapa zile habari kwenye gazeti la Citizen, na mimi nikachukua pale na nikatafuta, nikafanya juhudi za kuonana na Mgamba pamoja na Mkinga. Kwa hiyo nikapata taarifa za kuanzia ambazo kimsingi zilikuwa zinatosha kuhitaji uchunguzi kuhusiana na utoaji wa fedha kwenye akaunti ile ya pamoja ya Tegeta Escrow, akaunti ambayo ilifunguliwa kwa ajili ya kuweka fedha za capacity charge au tozo ya uwekezaji, tozo ambayo ilikuwa ikiwekwa pale kufuatia mgogoro baina ya kampuni ya IPTL na TANESCO, ikiwa ni sababu ya mabishano ya kiasi cha mtaji ambacho IPTL waliweka. Mtaji wa IPTL 70% walisema ni mkopo, 30% walisema ni fedha taslimu, na zile 30% zilikuwa ni takriban dola milioni 38. Lakini kati ya hesabu hiyo ya dola milioni 38 ambazo ni fedha taslimu ambazo walisema kwamba umeziweka wao kama wenye kampuni, ukweli ni kwamba kilichowekwa ilikuwa dola 50. Dola 50 ni uwekezaji ambao hata fundi baskeli anayeziba pancha angeweza kuwekeza, kwa sababu dola 50 kwa wakati ule, kwa exchange yetu ya dola kwa shilingi wakati ule kwa shilingi 1000 ilikuwa maana shilingi 50,000. Kwa hiyo ni msingi huo wa mabishano ya kuhusiana na mtaji ndio ilipelekea zile fedha zianze kuwekwa kwenye akaunti ile kusubiria ufumbuzi wa mgogoro huo, mabishano hayo, ili baadaye sasa ikija kufahamika kwamba ukweli ni nini, ndio zile fedha ziweze kuamuliwa. Hiyo ni hatua ya kwanza ya sababu ya akaunti hiyo kufunguliwa. Lakini hoja kubwa ni nini? Pengine hoja kubwa ni kwamba zile fedha ziliondolewa kabla ya ufumbuzi ule haujapatikana. Na kibaya zaidi sasa, IPTL ilikuwa na kesi, ilikuwa ina wamiliki wa IPTL walikuwa na mgogoro na benki moja ya Standard Chartered ya Uingereza, ambao mgogoro ule ulipelekea kesi Standard Chartered Bank ifungue kesi kuishtaki TANESCO kwenye Baraza la Usuluhishi wa Migogoro ya Kibiashara Duniani, ICSID. Sasa uamuzi wa Februari 2014 ulikuwa ni kwamba zile fedha kwenye akaunti ile ya Tegeta Escrow zifanyiwe mahesabu ili kusudi kuona ni kiasi gani ambacho ni halali ya TANESCO. Lakini zaidi uamuzi ule ambao ni uamuzi wa awali wa 2014 Februari ulionyesha kwamba mtaji uliosemwa kuwekezwa na kampuni ya IPTL takriban dola milioni 38 kama asilimia 30 ya mtaji, ukweli ni kwamba hawakuweka hicho kiasi, walidanganya kuhusu mtaji.
Kwa hiyo unachotaka kusema Bwana Kafulila ni kwamba hili swala zima toka mwanzo wa mkataba lilikuwa limegubikwa na utapeli. Kwa hiyo ni kama taifa letu lilikuwa linatapeliwa hivi peupe.
Kifupi ni hivyo, kwa sababu mkataba ule ulikuwa ni tupate umeme kutokana na ukame wa mwaka 94, lakini kwa mantiki nyingine tungepata umeme kwa katika hali ya dharura, lakini mkataba ule ulivyosainiwa mwaka 95 wale watu kwa sababu hawakuwa na fedha, hawakuwa na uwezo wa kuwekeza, walikuja kukamilisha ujenzi wa mradi mwaka 98 kutoka mwaka 95 kwa dharura ya mwaka 94. Sasa wamekamilisha mwaka 98, wakatengeneza mahesabu ya kuonyesha mtaji waliowekeza pale ni mkubwa sana ili kuweza kujipatia fedha za tozo ya uwekezaji kubwa zaidi. Sasa mwaka 98 walipeleka hesabu zile TANESCO na Wizara ya Nishati na Madini, wakati huo alikuwepo katibu mkuu mmoja anaitwa Patrick Rutabanzibwa, wakawa wamewakatalia kwamba hizi hesabu ni kubwa sana, wakakatalia. Na kwa hiyo sasa IPTL wakaingia kwenye mgogoro wa kwanza, mgogoro ambao ulimalizwa kwenye Baraza la Usuluhishi wa Migogoro ya Kibiashara Duniani mwaka 2001. Kwa hiyo ilipomalizika mwaka 2001, ICSID kule ukatoka uamuzi kwamba ni kweli hawa jamaa wamedanganya kuhusu aina ya mitambo na mtaji waliowekeza. Kwa hiyo sasa ikapunguza, kwa mfano capacity charge kwa hesabu ya mwaka 98 ilikuwa TANESCO ilipe dola milioni 4.2 kwa mwezi, lakini kutokana na uamuzi wa ICSID wa mwaka 2001 ikashushwa kutoka dola milioni 4.2 kwa mwezi mpaka dola milioni 2.6 kwa mwezi. Unaona ni kiasi gani ambacho kiliokolewa, ambacho tungeweza kuingia hasara kama tusingechukua hatua ile. Kwa hiyo uzalishaji wa umeme,
Na hizo ilibidi zirudi.
yes, kwa uzalishaji wa umeme sasa ulianza mwaka 2002 kwa mkataba mwaka 95 kwa dharura ya mwaka 94. Unaweza kuona kwa namna gani ufisadi ambavyo unaweza ukadelay maendeleo ya nchi katika.
Kwa kifupi kabisa Bwana Kafulila, hebu kwa sababu tunakwenda kwenye break kidogo, hebu eleza kwa kifupi nini msukumo gani kutoka katika nafsi yako uliokutuma kulishikia hili swala kwa Kiswahili cha mtaani bango, nini msukumo wako?
Sure. Moja, mimi kipindi chote ambacho nilikuwa mbunge na hata kabla sija mbunge, mimi niliamini kwamba kama Watanzania tunahitaji kufanya vitu viwe tofauti na mazoea ambayo tumeyaona. Hii ni nchi ambayo kwa kweli iligeuka kuwa ni adili kuanzia mwalimu wa zamu, mtoza ushuru wa soko. Ni nchi ambayo ilikuwa imeoza kwa ufisadi. Kwa hiyo sasa vijana ambao tulikuwa tukiingia sasa kwenye siasa, mimi binafsi kama miongoni mwa vijana tukafikiri kuna sababu ya kuanza kufikiria tofauti, kwa sababu tunachelewa mno. Jambo la dakika 5 Tanzania linaamuliwa kwa miaka 5.
Ndugu mtazamaji.